Halo,
Eh,
mambo dad, ni mam.
poa sana, nakusikiza.
Eh, nilishafika.
Ushafika?
Eh, nilishafika. Nimefika ile area yenye ulikuwa umeniambia tukutane.
Eh,
Eh, sasa itakuwaje? Nikungoje unakuja ama nifanye nini?
itabidi ulingoja juu hata mimi niko tu hapo around.
Eh.
Kuna jamaa mwingine rafiki yangu alibomolewa nyumba yani.
Oh, so huko area za huko.
Sasa nyumba yake ilibomolewa, ndio nilikuwa nimekuja kumuona.
Oh, sasa nikungoje tu hapa.
Eh, ningoje tu hapo dakika kama 5 hivi.
Sawa, juu mimi hata nimekawia kukuona, nataka tu nikuone.
Lakini sio kwa kupenda, wacha tu nieleze. Ilikuwa ni hivi, yes, baba yako alikuwa anakupenda, lakini wewe haukuwa mtoto wake wa ukweli.
Unajaribu kumaanisha nini?
Unajaribu kusema nini? Mimi si mtoto wa Otieno ama unasema nini?
Ndio sababu unajua mambo mengi sana ulikuwa unafichwa.
Eh.
Mimi kama chifu wa area nilikuwa najua haya yote.
Chief wa area gani?
Wewe si chief.
We si chief. Kwanza hiyo penye huko ati we chief, huko si kwenyu.
Chief wa area gani? Chief wa area wapi? Huko hata huko penye ulikuwa chief huko si kwenyu. Yes guys. Anakuja. Na nasikia anaogopa ogopa lakini anakuja. Johnte amejificha huko na cameraman huko mbele. Yule anapanda huko juu. Anakuja. He's coming. Ndio yule anatoka huko juu anakuja. Sijui kama ananiona. Sijui kama ananiona. Sasa sijui nifanyaje sauti yangu.
Hello. Eh.
Acha niweke simu hapa.
Lakini nimekungoja. Lakini nimekungoja. Lakini nimekungoja.
Yes.
Lakini nimekungoja. Lakini nimekungoja. Sadakta.
Sijui nimwambie sadakta. Nimwambie sadakta. Nimwambie sadakta. Sijui kama na kamera. Oi guys, nasikia naogopa.
Hey, mambo.
Poa sana.
Hey, aki siku mingi.
Long time.
Hey, dada, lakini unaweza kutuacha tu hivyo ushago kuje tu huku.
Inategemea na vile kulienda, ndio sababu.
Yaani na venye tu, hey, mimi nimekumiss. Na venye tu kwanza ulikuwa unaniambia mama ati unaenda kutafuta kazi. Mama alikuwa unaenda kutafuta kazi.
Si ndio hiyo bado natafuta kazi, lakini sijapata.
Mpaka saa hii sijui ni how many years. Ona venye saa hii natoshana.
Ai, umegrow haraka haki.
Hey, yaki.
Habari ya ushago?
Hey, ushago mko salama. Nyinyi mkoje huku?
Tuko sawa, ni vile manyumba zinabomolewa zile ziko kando ya mto.
Mbona zinabomolewa?
Unajua vile mvua ilinyesha sana, sasa serikali waliamua kubomoa hizo manyumba juu zilikuwa karibu na mto.
Mbona sasa? Kwani na si kuja nyumbani? Kwa sasa sina nyumbani itabomolewa.
Ah, ndio napanga sasa. Ndio napanga.
Na unapanga kukuja. Kwani unaishi na wapi?
Napanga kuja. Naishi Lakisama.
Kwani ulioa mke mwingine?
Hapana, hapana, niko tu solo bado.
Hukuoa dada?
Hapana, sijaoa.
Na mbona sasa ukujangi nyumbani?
Sijaoa ukweli.
Wakina Mangeni Mangeni wanakungoja hadi.
Wako salama lakini.
Eh, wako salama hadi saizi bado tunalima, tunafanya kila kitu.
Ulikuja lini Nairobi?
Si vile nili travel juzi, but nilifika jana.
Jana jioni.
Venye nilikuwa nakupigia simu, sasa ndo maana nikakuja.
Okay.
Eh.
Umefanya vizuri kwa kunitafuta.
Ya, hata mimi nimekutafuta juu nataka tuongelee mambo kidogo kidogo kwa sababu unajua huko nyumbani vitu ni ngumu sana.
Okay.
Eh, sasa unajua hata mama amekuwa akiulizia kwani dada aliendanga wapi? Ndio sasa mimi nikaamua nichukue hiyo action nikuje juu najua Hata at least tukiwa na dad vitu zinaweza kuwa sawa.
Umefanya vizuri binti yangu juu kwa kunitafuta.
Lakini pia wewe unafaa kurudi nyumbani. Ni miaka mingi wewe ulikuliambia unakuja kutafuta kazi, hujawahi rudi.
Unajua ni vile kulienda, ni vile wakati huo bado ulikuwa mtoto.
Sasa lakini dad, hiyo si poa.
Si poa, lakini ilikuwa
Mimi nimegrow hata kama sikuoni.
Usijali, tushapatana sasa, mambo itakuwa shwari.
Sasa tuende.
Tunaweza enda.
Tunaweza enda. Oh, sasa tunaenda hadi huko kwa nyumba.
Hapana. Nataka tu tukae nyumbani.
Lakini mimi si binti yako. Mimi si binti yako. Binti ni wewe.
Tena.
Binti kill you there. Binti ni wewe. Nani ni binti yako? Eh?
Tena.
Mimi si binti yako. Mimi ni kijana yako.
Na sasa
Binti yako ni wewe. Una kuwepa. Binti yako ni nani? Mimi si binti yako.
Binti yako ati sijui mzee, mama ameenda wapi?
basi tukae niwaeleze kele.
Sasa ndio unataka kuongea?
Sasa ndio nataka kuongea. Chief, unajua unachezanga akili kwanza.
Unataka kuenda wapi? Unataka kutoroka uende wapi?
Kwanza ulikuwa unahitaji akadem, kumbe ulikuwa unajua kila kitu. Si ulikuwa unahitaji akadem?
No. Tukae tu chini niwaeleze vile kuko.
Eh?
Utueleze nini?
Si
Tueleze nini?
Mbona unataka kutoroka?
hayo yote.
Mbona unataka kuwepa kusha?
Unajua amenistua juu mimi nilikuwa nafikiri naongea na binti wangu, kumbe si yeye.
Binti wako, mbona hizo zote huko umetuambia kuna binti mwingine huko Kadem? Hizo masiku zote tukiwa hapo ukitusumbua na mambo ya land ya wenyewe.
Na si ni ukweli. Land, unajua hata baba yako wakati alikufa, unajua ni kwa nini?
Kumbe unajua hata baba yangu. Chief, hizi vitu zote umekuwa ukinificha surely. Is that humanity, sijui humanism? Umekuwa tu ukiniita mimi ni jakadem kila saa kila saa na huwezi niambia ukweli yote.
Lakini sasa lakini ni kweli, ni kweli. We mamako alikuja na wewe. Kama hujui ujue from today.
Hizo ni nini unasema?
Nini hizo unatuambia mamangu alikuja na mimi?
Hayo yote ni ukweli.
Hiyo ndio ukweli umeona uanze naye.
Na we ni nani?
Waacha unikumbuki. Oh, unikumbuki saa hii.
Umkumbuki?
Oh, ni Johnte.
Nyingi.
Umkumbuki? Wewe lazima utatua.
Jonte, yani mlipanga?
Kupanga ni wewe, lazima utatuambia ukweli yote. Kupanga ni wewe. Huku ndo tunaenda na hapo, wewe ataepa.
Mfunge na hii.
Si epi, wacha tu nawaeleze.
Unaenda kuja.
Kuja hapa utueleze tu kweli yote, tuambie kila kitu.
Kaa tu eh.
Wacha tutafutie, wacha nimtafutie kitu mahali akae.
Hata sisi
Huyu lazima atatuambia ukweli yote.
hata hapo unaweza tu kaa. Hata nitolee miiba.
Kaa tu hapa.
Hata sisi tunaheshimu wazee lakini sasa hapa penye imefika.
Sasa ulikuwa umenichorea ukiniambia wewe ni binti wangu, kumbe sio.
Binti wako Chief Okech, ulitoka Kadem lini? Mwaka gani?
Nimekaa.
Umekaa.
Mbona ulitoka?
Mbona ulitoka Kadem?
Unajua ni kwa nini? Huyu ndugu wangu mkubwa alikuwa ananipangia vibaya.
Ehe.
Hadi unajua hata kifo ya baba yako haikutokelezea tu kwa mapenzi ya Mungu. Kuna venye alikuwa alichorewa. Sasa vile mimi pia nilichorewa, Mungu akanipea hekima kidogo tu ndio nikatoroka.
Ukatoroka. Na
Hadi nasikiaga kuna venye walichukua mwenye alikufa kwa hiyo gari, alikuwa nadhani ni mimi. Akaenda akamzika nyumbani.
akamzika nyumbani. Sasa hizi vitu zote umekuwa ukijua, wewe ukaenda kwa kinari yako ukaanza kuchukua land yao. Hiyo ni ungwana.
Land, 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 land.
Wewe kwanza wewe, acha nikuambie. Tunataka tu tueleze hizi vitu pole pole, one by one.
One by one.
Kitu information ya kwanza na kupatia topic una explain.
Usiruke ruke vitu.
Okay. I'm ready.
Baba yako alikuwa na shamba mbili.
Ndio.
Watu walikuwa wanajua shamba mbili ni wewe na brother yako mkubwa.
Ndugu wangu mkubwa.
Hiyo shamba mlipangia aje?
Unajua
Wewe na Mangeni Mangeni mlipangia.
Tunajua ukweli. Kwa hivyo wewe ukitudanganya, pole.
We know everything.
Mangeni Mangeni ni ndugu wangu mkubwa. Sasa ye shamba zilikuwa ngapi? Mbili.
Yeah.
Sasa vile sasa Mangeni alikuwa mjanja kuniliko, alikuwa ananipangia vibaya baada ya kuua baba yako.
Yeah.
Sasa
Babangu Mangeni Mangeni alimuua. Babangu hakufa juu Mangeni Mangeni anasemanga babangu alikufa na ugonjwa wa kuhara. Na tunajua ukweli.
uongo alichorewa. Sasa hivyo ndio
Akichorewa wewe ulikuwa wapi hiyo time alikuwa anachorewa?
mimi, unajua mtu akipanga kuua mwenzake hawezi eleza kila mtu. Sisi tulikuja kujua baadaye.
Were you not part of the plan?
Bongo.
No.
Mangeni alisema wewe na yeye mulishikana mka make sure mnataka kumaliza mandugu zenyu wote ndio mbaki na hizo shamba mbili.
Just tell us the truth. Were you?
Moja Mangeni abaki nayo, hiyo ya Kadem sijui ya wapi wewe uende uchukue.
Just tell us the truth.
Hapo aliniongezea kabisa.
Alikuongezea.
Hapo alidanganya. Ilikuwa hivi.
Shamba zilikuwa mbili. Vile sasa mimi nilienda kwa ile juu tayari baba yako tayari alikuwa ashakufa.
Wawa. Hiyo kufa usiseme hapo, amewawa.
E, aliuliwa.
Mbona haukuambia ndugu zako baba Collo na huo mwingine ati kuna shamba huko?
Sasa unajua ni kwa nini? Mambo ya shamba huwezi eleza mtu tu kitu hivyo hivyo. Nilikuwa napanga tena nimtafute nimueleze shamba.
Shamba ni yako. Ni yako, ilikuwa yako.
Hizi shamba mlikuwa mmegawa aje?
Si Mangeni Mangeni alichukua moja na mimi pia nilichukua moja.
According to the instructions, baba yako alisema, ilisemekana baba yako alipatiana shamba. Akisema aje? Baba ya Collo,
Mnasa niruhusu nichukue simu kidogo.
Chukua simu, simu chukua. Hii hatuna shida, hizo ni biashara zako, chukua simu.
Amekata.
Hii hatuna nao shida. Simu chukua, lakini hapo utoki kabla hujatuambia everything.
kitu ilisemekana ni baba Collo na ndugu yake mwingine huyo anamfuata walikuwa wachukue hiyo shamba yenye wewe ulienda uchukue. Hii ingine ndio ilikuwa ibaki yako na Mangeni. Sasa wewe tuambie, mbona hukuambiana shamba na ulijua?
Just tell us the truth.
Mbona hukuambiana hiyo shamba iko? Baba yenyu hata will yenye aliandika haikuwa ionekana, which ni wewe na Mangeni mnajua penye iko.
Mnajua penye will iko. Where is the will? Will ya land nani ako nayo?
Labda Mangeni Mangeni ndiye ako nayo.
Mangeni Mangeni ndiye ako nayo.
Eh,
Wewe nyumbani wanajua umekufa. Mbona hujairudi nyumbani?
Na yeye pia anajua, wanajua nyumbani amekufa.
Amekufa. Mbona hujairudi nyumbani in the first place?
ndio nakwambia huyu jamaa alikuwa ananipangia vibaya. Alikuwa amenitega na gari nyingine. Sasa mimi ni Mungu tu sikuingia kwa hiyo gari. Sasa mwenye alikufa alienda akamchukua akaenda kumzika akidhani ni mimi. Mungu
Yenye hizi story zote unajua.
najua hakuna haja nidanganye.
Unajua lakini nyumbani unataki kuenda.
Napanga kuenda nyumbani sasa.
Unajua unatudanganya. Wewe unasema ulipangiwa kifo. Mangeni anajua tu vizuri alikupangia kifo. Hata si Mangeni alikupangia kifo. According to the story, si Mangeni alikupangia. Wewe the whole thing umefanya hapa ni kublame Mangeni kwa kila kitu yenye unasema.
No, ni ukweli.
Why are you blaming your elder brother?
No, no, ni ukweli mtupu.
Nyinyi mulikuwa hivi, mulikuwa hivi.
Ni ukweli mtupu.
Hamkukuwa hivi wewe na Mangeni Mangeni.
Ano.
Kitu ilikuwa, wewe acha kutudanganya. Mimi najua story yako. Hata mimi sikuwa hapo ikielezewa, lakini ninajua story yako.
And I know the whole truth. That's why mimi mwenyewe nimekutafuta ukuje pia unielezee chenye unajua, because there are some information.
Haya.
Kwanza first thing umeropokwa nao umesema mimi nilikujwa nayo.
Ni ukweli, sio kuropokwa. Ni ukweli Collo, nakwambia ukweli.
Nilikujwa nayo.
Tangu anze kuongea umekuwa ukituambia uongo.
Mbeleni walikuwa na ficha, lakini ilikuja ikajulikana.
Tunajua aje hiyo ni nini?
Ehe. Nilikujwa nayo aje? Na babangu ni ndugu yako.
Unajua, lakini sio kwa kupenda, wacha tu nieleze. Ilikuwa ni hivi, yes, baba yako alikuwa anakupenda, lakini wewe haukuwa mtoto wake wa ukweli.
Unajaribu kumaanisha nini?
Unajaribu kusema nini? Mimi si mtoto Otieno ama unasema nini?
Ndio sababu unajua mambo mengi sana ulikuwa unafichwa. Mimi kama chifu wa heri nilikuwa najua hayo.
Chief wa area gani?
Wewe si chief.
Wewe si chief. Kwanza hiyo penye huko ati wewe chief, huko si kwenyu.
Chief wa area gani? Chief wa area wapi? Huko hata huko penye ulikuwa chief huko si kwenyu in the first place.
Kwenyu ni Kadem, kwenyu sio hivi.
Kwenyu si ni Kadem.
Kadem ni tulinunua shamba huko.
Mlinunua shamba Kadem.
Kadem kwetu ni huku.
Mlinunua shamba Kadem.
Yeah.
Umevuta kitu ukikuja hapa.
Hapana, mi hii rika yangu hii unaona kama naweza vuta kitu.
Haujui hata kwenyu.
Hebu nieleze sasa story ya mama yangu. Story ya mimi kukujwa.
Sasa unajua kuna zingine
Wacha
Hata mambo ya sawa.
siri lazima tufiche.
sita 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 siri gani?
I'm a big person.
Siri gani?
I'm now a big person which haungeniambia mimi ni wakuletwa.
Ungejua ni siri ungemwambia yeye ni wakuletwa.
Kama ungekuwa unajua ni siri, mbona ukaniambia mimi ni wakuletwa? And the way I've struggled, do you know what I've got?
Mi najaribu kukusaidia na lakini hauoni.
Do you know what I've gone through?
Hata nikuache, okay, anaitwa OKECH. Wacha niko. Unajua penye ndugu yako Mangeni yako.
Unajua venye Mangeni yako sahi?
Mliongea
Sijui, sijui, nimekaa Nairobi sijui.
Mangeni tulimchukua tukamfungia akapotea. Hajulikani penye yako, hapatikani kwenyu, hata mtoto wake hajui penye yako.
Kwa hivyo hayo yote ndio mnataka kunifanyia vile mlifanyia Mlifanyia Mang'eni?
Sisi Sisi hatutaki ona. Sisi hatutaki kukufanyia chochote.
Tunaweza kama uta cooperate.
What we just want here is the truth and to know everything because tumedirectiwa tukuje kwako tuambie ukweli yote.
Na tunaweza kwa sababu sisi tunataka maisha mzuri na wewe nikaa hutaki kutupatia.
Tunataka maisha mzuri na hiyo maisha mzuri hutaki kutupatia sisi. Nielezee hiyo
Anza kuongea.
Si umeniambia vizuri sana Mang'eni mmefunga mahali.
anza kuongea.
Hivyo hivyo ndio vile mnataka
Nimesema alipotea.
Tulimfunga akapotea.
Tulimfunga akapotea.
kapotea.
Mashetani zake zilimchukua penye alimchukua.
Kwa hivyo hayuko.
Hatujui penye ameenda ama kama ameenda Nigeria ama ameenda wapi.
Ameenda kupatiwa judgment. Ameenda kupewa judgment, ameenda kuchomwa. Wewe ukitaka kuchomwa, tudanganye hapa.
Lakini Collo, all this, we unapanga aje kwa maisha yako kama unafanya haya yote?
Eh? Kama anafanya nini? Napanga kuwa kijana mzuri.
Unajua Mang'eni ni babako mkubwa. Sasa ulimfunga na marafiki wako. Sasa haya yote una expect maisha mazuri kwa maisha yako kweli?
Hatukumfunga, tulimweka kwa nyumba.
Tulimweka kwa nyumba. Atuelezee ukweli venye wewe pia hapa nakwambia uniambie ukweli, hutaki kuniambia. Now Mang'eni is missing. Amepotea. Sijui ni ghost.
Ni kukufa ama kupotea?
Amepotea. Tujui kama amekufa ama ame nini. Amepotea, amedisappear. Mang'eni anatembea na mashetani. Do you know that? Mang'eni is a ritualist. Wewe mwenyewe alikuwa anataka kukusacrifice. Si ni ukweli? Alikuwa anataka kumalizana na wewe. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Sasa mimi nataka tu niambie ukweli yote. Nielezee, umeniambia sijui nilikujua, mimi nilikujua nayo. Hiyo mambo ya kukujua nayo umetoa wapi? Is Otieno not my father?
No, Otieno he's not your father.
Otieno is not my father.
That's the truth.
Ndio maana tunakwambia tuelezee.
Who is my father if Otieno is not my father?
Wewe unajua, tuelezee.
Na mbona Otieno huwa ananitokelezea, brother yako ananitokelezea? If he's not my father. And why is he calling me my son?
It is as if unataka anaona ni kama unataka kugrab vitu zake.
Vitu zake.
Mimi nataka kugrab vitu zake na ananiambia niende ni claim hizo vitu.
Vitu zake na anamwambia ende achukue.
Mali yake.
Kama alikuwa ananipenda mimi mwenyewe. So umesema alikuwa ananipenda sana mimi na mimi si mtoto wake. Hizo ndo hizo I've marked your statements.
Lakini kuna siri alikuwa ameficha hapo ndani.
Haya, nipe siri.
Si ndio hiyo nakueleza?
Nieleze. Mimi nilikujwa nayo. Anza kuongea.
Ni ukweli, Collo.
Aha.
Sasa haya yote tuache. Tuone vile
Hakuna kitu naacha hapa.
Wewe unajua wewe.
Hiyo mambo lazima utanielezea babangu ni nani, mama babangu anatoka wapi? Lazima utanielezea mamangu alitoka aje kwa hiyo boma. Juu mamangu hayuko huko. What happened to her?
Hayuko.
And you were there.
Hayuko. Unajua ni kwa nini? Harassment.
Who was harassing her? You and your brother.
You.
Ama ni nani alikuwa anamharass?
Si mimi. Kama alikuwa na mharass, haungepiga simu nikuje nikusaidie.
Ndio maana nimepiga simu kama mtoto wako.
Ona chief, eh? Tunataka utupatie information.
Ndio maana nimepiga hadi unajua chief, you even know very well that you have familia ingine huko Kadem.
Si tukuache hii maisha yako yenye hata tujui unaishi wapi.
Hujaishughulikia in the first place. Umekuja huku ushatafuta familia ingine. Now you have two families.
Nani amekueleza haya yote? Hizo ni siri zangu. Sasa ni kama unaniingililia. Kwa nini?
Na kuingililia.
Si ndio?
Nikisema ukweli na kuingililia.
Na wewe nikikwambia ukweli mbona unakataa?
Sijakataa.
Hakuna ukweli umetuambia ukweli.
Hakuna ukweli umeniambia. Wewe umeniambia tu nilikujua nayo.
Si ndio?
Hujanielezea deep thing. Sijapata ukweli yote hapo. Nitajuaje kama unanidanganya?
Na mi
Ukisema unakuja nayo unamaanisha unajua baba yake.
Mbona uniambie tu hivyo? Ama unajua nataka kuchukua land zenyu?
wewe ulisema vizuri hapa, we sahii we ni mtu mzima. Si ndio?
Yes, mimi ni mtu mzima.
Haujui umeoa?
Sijaoa.
Na kama hujaoa ndio. Lakini unajua kuna unazaoa bibi na mtoto. Si hayo yote hufanyika. Wewe nikikwambia Otieno alikuchukua na baba yako, we mbona unakataa?
Yote hufanyika. Sijakataa, hiyo ndio ukweli nataka uniambie.
Si ndio hiyo nimekueleza?
Otieno alinichukua mamangu na mamangu. Your brother alinichukua na mamangu.
Ukweli mwingine ni hii. Huu baba yako mkubwa huyu, ndugu wangu mkubwa huyu, ndiye aliua baba yako. Sasa jihadhari sana.
Najua hata heri Mang'eni kwa sababu Mang'eni alituambia mulishikana wawili, at least yeye anajieka hapo, wewe unamtoa.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Hiyo umekataa, umekana.
Nimekataa.
Because sisi tunataka tukubebe tukupeleke huko.
Wapi?
Kadem.
Ah ah. Ah ah.
Venye ulikuwa unaniforce mimi ni Jakadem.
Niliponea chupu chupu, siwezi rudi huko.
Chupu chupu. Unajua nani alikuwa anataka kuua, si ndio?
Ndio.
Nani?
Huyu ndugu wangu mkubwa.
Acha kuwekelea Mang'eni.
Mangeni Mangeni alikuwa anataka kukuua.
Si ndio hiyo?
Mangeni Mangeni alikuwa anataka kukuua.
Hadi alishangilia. Alikuwa nadhani
Mang'eni alituambia
Let us now tell you the truth.
wewe
Sikiza the truth.
ulikuwa na yeye mkipanga vitu zote.
Tutakwambia ukweli na wewe pia tuambie ukweli.
Hmm? Ni wewe mulipanga kifo ya baba ya Collo.
niko sawa.
Hiyo ni Mangeni Mangeni ndugu yako alikuwa anasema. Ukweli hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Alisema.
Hiyo ndio uongo
Aha.
Nikuulize, unakumbuka ukitandikwa, si ndio?
mtupu.
Hiyo ni uongo mtupu.
Unakumbuka uchungu? Hiyo ndio uchungu ilikuwa inafanya anatoa siri zote.
Wewe unakumbuka mbinguni, usisema huko Nairobi ni mbinguni. Unakumbuka malaika akakutandika?
Hayo yote nakumbuka.
Haya.
Hiyo ndio uchungu Mang'eni alikuwa asikia akisema ukweli. Mang'eni alituambia anajua tu vizuri na nyi wawili mnajua ati hujakufa.
Eh?
Mangeni Mangeni anajua hujakufa ama anajui?
Unajua vile sasa vile nilisikia kwa story tu watu wakinipigia simu kutoka nyumbani. Watu waligundua ya kwamba alikuwa nadhani ameniua na kumbe niko mzima sijakufa, alizika wrong person.
Hiyo ni watu walikuwa wanakupigia simu.
Nani anakupigia simu na umekufa?
Hiyo nani alikuwa anakupigia simu na watu walikuwa wanajua umekufa?
Kuna jamaa mwingine hapo anajua siri yote.
Anajua siri yako. Kama unaweza kumbuka bibi ya brother yako Mama Joy. Unajua Mama Joy?
Mama Joy namjua.
Brother yako hata nimesahau jina yake. Hebu niambie jina ya brother yako.
William. William.
William. Brother yako alikuwa anaitwa William.
Nyere sijui.
Brother yako mwenye anafuata baba yangu. That was huyo ndo alikuwa anapanga kukuua.
Kwa sababu alijua kuhusu story ya hiyo shamba ya huko.
And they planned it na Mama Joy bibi yake. Saa hizi bibi ya brother yako ashachukuliwa na brother yako mkubwa Mangeni Mangeni.
Mama Joy.
Ha?
Mama Joy. Mangeni Mangeni amechukua Mama Joy. Wewe uko hapa umeacha bibi yako huko. Wacha kujifanya ati unahurumisha hapa.
Anajua kila kitu ilikuwa inaendelea.
Hapana.
Hujui.
Hapana, sijajua hiyo ni news kwangu.
Hiyo ni news. Hiyo ni news kwako.
Mwisho uliongea na Mang'eni ni lini?
Mwisho uliongea na Mang'eni ni lini?
Imekakaa.
Mang'eni anajua tu vizuri hujakufa. Anajua vizuri mwili alizika. Anajua vizuri haukuwako kwa hiyo basi.
Kwa hivyo alikuwa na mpango gani?
Hakuna mipango. Mulikuwa na mipango gani?
Nyinyi ndio mlikuwa na mpango gani?
Sisi tulikukaribisha nyumbani, sasa wewe umegeuka kwa.
Wacha kuruka story.
Mulinikari wewe hata mwenyewe ushakuja huko nyumbani ukaniambia "Ah, hapa ni kwenyu Collo." Wewe uliniambia tu mimi ni Jakadem. Ulikuwa unaniambia tu wewe kwenyu ni Kadem.
Na si ndio, wewe ulikuwa kule, wewe baba yako alikuja na wewe.
Sasa sasa ulikuwa unaniambia mimi ni Jakadem, sasa hizi unaona unaniambia mama yangu alikuja na mimi. Sasa hizi unaniambia mama yangu alikuja na mimi, ulikuwa unaniambia mimi ni Jakadem.
Sasa mnaniharibia time.
Chief.
Nataka kuenda.
Na bado hujaniambia story na mamangu. Umeniambia vizuri mamangu alikuja na babake, babangu ni nani?
Sasa hiyo ni mama anajua, mama yako.
Mamangu ndiye anajua.
Eh. Lakini huku kwetu huyo Otieno unajiita hata wewe ni kijana wa Otieno, Otieno si baba yako.
Na mbona alimwachia mali zake zote?
Na mbona aliniambia mali zote, aliniambia niende nizichukue.
Will yenye iliandikwa kwanza, of which kuna will mbili, ya babake na ya baba yenu. Will ziko wapi?
Will zote ziko wapi? Where are those wills?
Mageli yako nazo.
Title deed ya shamba iko wapi?
Sisi Collo
Shamba ya Oyugi si shamba ya hiyo shamba yenye wewe ulienda kuishi.
Si shamba yenye ulienda kuishi, hiyo tuko nayo.
Achana na shamba ya Kinariaga.
Tena shamba ya kina Riaga.
Shamba yenye ulienda kuishi.
Shamba ya baba yako.
ile title deed.
Waachana na hiyo shamba.
Shamba ya baba yako title deed nani ako nayo?
Wacha niwaulize. Na ile walichukua ile title deed wenye niliwapea.
Hiyo ni ya shamba yetu.
Hiyo ni ya wenyewe, hiyo ni shamba ya kina Johnte. Penye ulienda kuishi ukajifanya chief, ukakuwa chief. Tunataka shamba title deed ya shamba ya kwenyu.
Shamba ya land yenye baba yako alikuwa anafaa kupatiana iko wapi?
Sasa title deed mtu inakuwa kama simu, ninabeba nikitembea nazo kwa mfuko.
Ndio maana tunakuuliza iko wapi?
Nani ako nayo?
Niko na mimi mwenyewe niko nayo lakini ziko kwa file yangu huko.
Na ulikuwa unataka shamba ya
Sawa, amka tuende. Tuna
Pangeni, ati uniambia ni tuende, mimi nilikuja peke yangu.
yetu ya nini?
Na ninaenda peke yangu, usinishike mkono.
Mimi nikikwambia hii familia yenu.